Jeshi la kibinafsi la Russia Wagner Group siku ya Jumatano lilikanusha kuwa lilikuwa likifanya kazi nchini Sudan na kusema kuwa halihusiani na vita vinavyoitikisa taifa hilo kubwa maskini la Kiafrika. Wanadiplomasia wa magharibi mjini Khartoum walisema Machi mwaka jana kwamba Wagner walihusika katika uchimbaji haramu wa dhahabu nchini Sudan miongoni mwa shughuli nyinginezo. Sudan ilikanusha kuwa ndivyo ilivyo. Kutokana na idadi kubwa ya maswali kutoka kwa vyombo mbalimbali vya habari vya kigeni kuhusu Sudan, ambavyo vingi ni vya uchochezi, tunaona ni muhimu kujulisha kila mtu kwamba wafanyakazi wa Wagner hawajakaa Sudani kwa zaidi ya miaka miwili. Kampuni hiyo iliandika kwenye Telegram. Wagner haikuwa na mawasiliano kwa muda mrefu na mtawala wa kijeshi wa Sudan, Jenerali Abdel Fattah al-Burhan, au mkuu wa kijeshi Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo, ambaye jeshi lake ndio kiini cha mzozo wa sasa, ilisema. Kampuni zinazohusishwa na mwanzilishi wa Wagner Yevgeny Prigozhin hazina maslahi ya kifedha nchini Sudan. Iliongeza ikisema kwamba mzozo huo ni suala la ndani la Sudan. Mamluki wa Wagner ambao siku za nyuma walitumwa dhidi ya waasi nchini Mali na Jamhuri ya Afrika ya Kati, kwa sasa wanaongoza majaribio ya kuuteka mji wa Bakhmut mashariki mwa Ukraine.